Mtazamaji wa Mashushu TV, tupo na GB64 ambaye tunakwenda kuzungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo. Ukiangalia GB64 ni shabiki ndakindaki wa Simba Sports Club mnyama. Leo ana kibarua kizito dhidi ya Tabora United kule Tabora. Tukazungumza na GB64. Mimi ni Malaika, nyuma ya kamera ni Edgar. GB, mambo ni aje?
Kwanza sio shabiki wa Simba tu, na ni mchambuzi wa mpira vile vile.
Nakuelewa kuanzia lini mambo haya hivi? Kweli wewe Yanga afanye mazuri utamsifia kweli wewe kwa uchambuzi wako?
Sasa kwa mfano kama utaulizwa kitu kizuri cha Yanga kwani usiseme? Kwa mfano uulizwe Pacome ana kiwango cha aina gani? Sasa utamponda Pacome kwa lipi?
Kuanzia Pacome na kiwango gani ndugu mchambuzi?
Pacome ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, ni mchezaji ambaye anaisaidia timu yake pili pande la nini inapopotea. Wewe mwenyewe umeona mechi ya National Al Ahly na nani? Na Yanga. Yanga tayari walikuwa washapotea, lakini mwisho wa siku Pacome amewarudisha Yanga mchezoni, amesawazisha goli. Ukienda mechi na Mediana hivyo hivyo, Yanga walishapotea tayari, Pacome anatumia uwezo binafsi anasawazisha goli. Ukija mechi ya Uwanja wa Taifa ya Yanga na Medeama, Yanga walikuwa tayari hawaelewi ile mechi, washapotea. Pacome anawarudisha Yanga mchezoni, anaanza kufunga goli la kwanza, ndio na mengine yanafuata. Kwa hiyo kiwango cha Pacome hajawahi kufeli kila mechi. Sawa, kila mechi kiwango chake kiko pale pale, na msingi anazidi kufanya nini? Anazidi kulaiza hapo.
Unahisi mimi nalimaliza na Yanga kuichambua alafu ndio nije sasa kwenye kibao chako cha leo. Umeona mchezo wa Young African dhidi ya Dodoma Jiji? Bao la jioni kabisa. Unahisi tempa ile ya Yanga ambayo walianza nayo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti?
Yanga kiufupi inazidi kushuka, sawa? Yanga inazidi kushuka kila muda unavyozidi kwenda, Yanga inazidi kufanya nini? Yanga inazidi kushuka. Kwa nini inashuka? Kutokana na mifumo mwalimu wao Gamondi anayoitumia. Mifumo anayotumia ni mifumo ambayo tayari iko katika nini? Iko katika
Biashara Mifumo ya nini?
mifumo anayotumia ni mfumo mgumu, ni mfumo wa total football au collective football. Mara nyingi mifumo kama hii inatakiwa uwe na wachezaji ambao waliokuwa wengi wenye viwango wanavyofanana ili uweze kufanya rotation za mara kwa mara. Lakini unakuta Yanga wachezaji wake ambao wenye performance za kubwa, Yanga ni wachezaji takribani 11. Sawa, takribani 11 ukiongeza na sababu wachezaji wawili. Sawa, ndio maana unakuta Yanga sasa hivi ina struggle kwa sababu wachezaji sawa wanakuwa wamechoka kutokana na aina ya mfumo unaotumika. Ni mfumo ambao unatakiwa umwage sana jasho, mfumo ambao unatakiwa ujitume muda wote. Kwa hiyo ndio maana unakuta Yanga sasa hivi performance yake inazidi kudrop. Unapomzungumzia mchezaji kama Max Nzengeli, angalia performance aliyoanza nayo na kila anavyozidi kuendelea anazidi kudrop. Tangu mechi ya mwisho, mechi ya Simba na Yanga ile afunge goli, mpaka leo hii Max Nzengeli anaonekana kabisa kwamba performance yake imefanya nini? Imeshuka, amerudi katika kiwango cha chini. Kwa hiyo sio katika kile kiwango chake cha kawaida, lakini yote ni kutokana na the way anavyotumika, majukumu aliyobebeshwa, nguvu anayotumia. Kwa hiyo unakuta mwili unakuwa unafanya nini? Unakuwa exhausted. Kwa hiyo ndio maana unakuta mfumo wa Gamondi hakuna tena mfumo mbadala zaidi ya ule. Mwalimu mbinu yake ni moja. Ndio maana unakuta Yanga ina struggle. Yanga inapokutana na timu ambayo inapaki basi, kuifungua inakuwa ni tatizo, inakuwa ni ngumu. Na ndio maana unakuta Yanga sasa hivi ina struggle katika kupata matokeo.
Kukosekana kwa Aziz Ki, GDR, Baka Ibrahim Bacca, kina Mwamnyeto kwenye hizo mechi mbili ambazo wamecheza ni chanzo cha wao kupata hizo alama 4 ambazo wamezipata sasa hivi katika mechi mbili.
Hapana, ukiangalia hata mechi na EF walikuwepo, ukiangalia mechi na Coast walikuwepo, ukiangalia mechi na Namungo sawa walikuwepo. Umeelewa? Ukiangalia mechi na wale nani Tabora ambao tunacheza nao sisi, hawa wachezaji wote walikuwepo, lakini mwisho wa siku Yanga ikishakutana na timu ambayo inapaki basi, yani hata kama wangekuwepo bado mechi inakuwa nini? Inakuwa ngumu. Yani ina maana mwalimu wao ana zile mbinu mbadala za kusema kwamba sasa hapa nishakamatika, nibadilike, nije hivi, labda nitumie natural wings. Huo utaalamu yeye unakuta ana yeye utaalamu wake ni ule ule tu wa kupita, ya kupasua kupitia nini? Kupitia katikati, yani kufungua kupitia katikati, especially kwa kumtumia Max Nzengeli na nani na Pacome Zouzoua. Sasa wakikutana na watu ambao wako very concentrated, yani wamejaza viungo wengi katikati, wamejaza mabeki wengi, wanaanza kustruggle, wanaweza wakawawin. Mechi na Namungo walikuwepo wote, lakini mwisho wa siku Yanga alikuja kupata goli jioni sana, dakika za mwishoni kabisa. Na hata jana Yanga wamepata goli jioni kutokana na nini? Na mental deform ya wale wachezaji wa nani? Wa Dodoma Jiji, kwamba Ile mechi tayari kama washafanya nini, wameshaimaliza. Mwisho wa siku ndio unakuta wanafanya nini, wanakuja wanapoteza sawa goli kutoka kwa nani? Kutoka kwa assist inatoka kwa Kibabage inakuja kwa nani? Kwa Mudathir Yahya.
Unahisi umemwona kwanza, umemwona Joseph Magoli wanamuita wao Joseph G. Kwanza kwa jicho la kichambuzi umemwona ni mchezaji wa aina gani, anaweza akavaa viatu vya Mayele hata kwa 50% tu kuweza anawapa kitu wana Young Africans?
Kwa dirisha dogo naweza nikasema sio ingizo sahihi. Ila kwa dirisha kama ingekuwa dirisha kubwa, sasa ninapozungumzia dirisha kubwa maana yake kuna kuwa na pre-season, kuna kuwa na maandalizi, timu inaanza taratibu taratibu, angeweza kuingia kwenye mfumo, angekuja kuisaidia Yanga hapo mbele. Lakini kwa dirisha dogo, kwa sababu ameletwa kuja kuvaa viatu vya mtu ambaye aliyofeli kwenye dirisha kubwa Hafiz Konkoni. Kwa hiyo yeye alitakiwa aje aikliki moja kwa moja. Sasa hii ndio maana unakuta sawa, unaweza ukamchambua vibaya yule mchezaji, lakini mchezaji mzuri.
Lakini yalikuwepo yaliyomo ya
Yaliyomo yamo, lakini anatakiwa apewe muda, bado ile match fitness anaonekana hana, kwa sababu inaonekana kama alikaa nje kwa muda mrefu. Lakini ukimwangalia the way anavyoreceive mpira juu, mipira ya juu anaruka, anatoa pasi vizuri, ni mchezaji. Lakini kwa ile level sasa iliyofikia Yanga, pale bado wanataki, pale bado kwa level aliyofika Yanga sasa, kwa level aliyofika Yanga maana yake inamaanisha yule aliyeondoka pale ambaye ni Kalala Mayele, Mwana Fiston Kalala Mayele, maana yake Hafiz Konkoni sikaletwa kuziba pengo la nani? La Fiston Kalala Mayele, sikashindwa. Maana yake aletwe mtu sasa wakuja kuvaa vile viatu vya Kalala Mayele. Kwa hiyo huyu bado sana hawezi kuja kuziba pengo la Kalala Mayele. Yaani huyu ni Hafiz Konkoni alochangamka.
ni
Ni Hafiz Konkoni alochangamka.
aliondoka na bao lake moja tu
Goli moja. Kafunga goli magoli mawili, kafunga magoli mawili.
ni mawili hivi, kimataifa moja kwenye hatua ya makundi, hatua ya awali.
Kafunga magoli mawili. Moja nadhani kimataifa, hatua makundi. Sio makundi. Hatua za awali amefunga goli moja na wale Asas, na goli moja akafunga kwenye ligi.
Tumchambue Simba sasa. Simba ana
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.